Bana, moja ya habari kubwa ambayo imetokea muda huu na ni kwamba wasanii watatu wameweza kufungiwa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA pamoja na kupigwa faini. Barua inasomeka kwa Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 na marekebisho yake ya mwaka 2019 ambayo inatoa mamlaka kwa baraza kusimamia maadili ya msingi kwenye sekta ya sanaa kwa kanuni ya 25 mabano 1 mpaka mabano 8 ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa la mwaka 2018. Mnamo tarehe 2 Novemba 25, mwanamuziki anayetambulika kwa jina la kisanii Whozu alichapisha video ya wimbo Ameyatimba akiwashirikisha wasanii wenzake Mbosso na Billnass wenye maudhui yanayokiuka kanuni za maadili kutokana na kuwepo ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 25(6) kipengele cha kwanza pamoja na vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa utu wa mwanamke kinyume na kanuni 25(6) mpaka F. Msanii huyo ameshaonywa mara mbili na kutozwa faini mara moja huko nyuma kwa kukiuka taratibu za kuzingatia maadili katika kazi za sanaa, lakini bado ameendelea kupuuza. Baraza limefanya uamuzi ufuatao: moja, limemtaka kushusha mara moja video ya wimbo huo kwenye digital platform zote. Pili, limemtoza faini ya shilingi milioni 3 kanuni ya 64B. Limemfungia kujihusisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6 kanuni ya 64 1D kuanzia leo tarehe 4 Novemba 23. Aidha, wasanii Mbosso na Billnass wametozwa faini ya milioni 3 kila moja na kufungiwa kutojishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 3 kuanzia leo Novemba 2. Hiyo ni taarifa ya sanaa, Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na Bongo5. Tunaendelea kuwasiliana na wahusika zaidi ili kuweza kujua nini ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi.